Vipi Tanzania? Sisi ni watangazaji kutoka BBA Online TV. Leo tutakuwa katika chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa kilichopo huku Lushoto jijini Tanga. Kwa majina naitwa Mr. Ali Hassan, nitakuwa na mwenzangu
Jimmy Boy.
Tunaomba utayari wako katika kufuatilia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho.
Kama jina lilivyotajwa Jimmy Boy, leo tupo ndani ya chuo kikuu cha Sebastian Kolowa na mada husika iliyofanya kuja hapa ni ajira au kuajiriwa ni utumwa. Hivyo basi, dhahiri wazi twende tukahusiane na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu tuone watupatia pointi gani kwa pande zote mbili. Je, ni utumwa au sio utumwa?
Unaonekana?
Ni baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Sebastian Kolowa. Twende tuwasikilize kwamba maoni yao ni yapi juu ya mada iliyopo juu mezani kwamba kuajiriwa ni utumwa au sio utumwa. Ndiyo. Habari ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Chazen Siluli.
Chazen Siluli.
Ya mwanafunzi.
Ndiyo, mada nadhani umesikia iliyopo mezani.
Yes. Ni kweli.
Vipi kwa upande wako unasemaje? Kuajiriwa ni utumwa au sio utumwa?
In short kuajiriwa ni utumwa.
Kwa pointi zipi?
Wengi vijana tumetegemea hasa katika kuajiriwa, ambacho kitu ambacho kimetufanya sisi tuwe na ufinyu wa mawazo wa kufikiria, hasa kujishughulisha hata katika shughuli nyingine mbalimbali, hasa tunapomaliza chuo kikuu, tunaporudi mtaani. Kwa hiyo imekuwa ni chanzo kikubwa ambacho tumejengeka huko kwamba lazima tuajiriwe. Kwa hiyo tunapokosa ajira inakuwa ni utumwa pia.
Okay, huyu ni mmoja baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu kwamba amekubali kuajiriwa ni utumwa. Ndiyo, twende kwa mdau mwingine anayepatikana chuo kikuu Sebastian Kolowa.
Kabisa.
Naam, karibu sana, naomba ujitambulishe kidogo.
Asante. Kwa majina anaitwa Lui Mushe.
Naam.
Ndio.
Naam.
Na kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba kuajiriwa sio utumwa kutokana na pointi zifuatazo.
Ndio.
Kwanza kabisa, ajira inakuhakikishia kwamba una uwezo wa kupata ile mahitaji yako muhimu unahitaji. Mahitaji gani? Kuna malazi, kuna chakula na mavazi. Ukiwa na ajira moja kwa moja kwamba una uwezo wa kupata pesa ambazo zitakuwa na uwezo za kufanya uwe na uwezo wa kufanyeje? Uwe na uwezo wa kuyapata mahitaji maalum. Alafu kitu kingine nasema kwamba ajira kama ajira inaweza ikakusaidia wewe ku unveil au kuzitambua potential zako nyingine ulizonazo. Na maanisha nini? Unapoajiriwa, unapokuwa katika ile ajira, inaweza kukusaidia wewe kugundua kumbe na uwezo wa kufanya kitu fulani fulani fulani. Kwa kupitia ile ajira inaweza kufanya wewe kugundua vitu vyako vingine. Tatu na mwisho, ajira kama ajira inaweza kukufanya kwamba kuishi maisha ambayo unayataka wewe. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Unaweza kusema kwamba ajira sio, yani kuajiriwa sio utumwa. Ni kutokana, yani inawezekana ni utumwa kutokana na maana ulionayo wewe, lakini pia inaweza isiwe ni utumwa kutokana na maana ulionayo wewe. Lakini kama ukifanya ajira kama ndo kila yani kwamba kuajiriwa ndo kila kitu unategemea, ndo itakuwa ni utumwa kwako. Lakini kama unaajiriwa na unakuwa na vitu vingine pembeni vya kufanya, inakuwa so utumwa. Kwa ndivyo
Shukrani sana, shukrani sana. Blaza, ulikuwa una mchango gani kuhusiana na mada hii?
Mimi kwa upande wangu naweza kusema niko na kaka hapa kwamba kuajiriwa sio utumwa.
Ndio.
Sio utumwa kwa sababu gani? Tunasema katika maisha ya kijana au ya mtafutaji kuna kipindi ambacho unatakiwa ujifunze vitu fulani kutoka kwa wengine. Kwa hiyo sasa ili ujifunze ni lazima ukubali kufanya kazi kwa mtu mwingine. Kwa nini? Ina maana ukifanya kazi kwa mtu mwingine utakuwa na nafasi ya wewe kujifunza. Kwa mantiki hiyo naweza nikasema kwamba kuajiriwa sio utumwa, ila ni nafasi ambayo anaipata mtu kujifunza. Kwa mfano, mimi nataka labda nimiliki kampuni labda la uzalishaji tuseme wa labda wa mafuta.
Ndio.
Siwezi from the start siwezi nikasema naanza biashara moja kwa moja bila kuwa na ujuzi. Kwa hiyo ili nipate ujuzi lazima nipate nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine. Ina maana yake katika kufanya kazi nitajifunza mengi. Kwanza nitajifunza namna ya kumanage watu, kwamba process nzima katika kama kampuni huwa zinaendeshwa namna gani. Kwa pale napata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana. Kwa mantiki hiyo siwezi nikasema kwamba ajira ni utumwa, bali naweza nikasema kwamba ajira ni sehemu ya kujifunza. Maana yake sio utumwa. Kwa ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa akipitie katika kuhakikisha kwamba anatoka sehemu moja ya maisha kwenda sehemu nyingine. Basi ni hayo tu.
Nilikuwa na swali kidogo. Je, ikatokea hujaajiriwa na umesema kwamba ajira sio utumwa, utafanya nini?
Ikitokea sijaajiriwa, maana yake mimi kama mimi lazima akili yangu ifanye kazi kwamba katika maisha kuajiriwa tu sio solution, lakini nitaangalia mimi kama mimi ninao uwezo gani ambao utaniwezesha mimi niweze kuishi.
Kwa maana hiyo niweza nikajiajiri mimi mwenyewe. Tafanya kazi ambazo nitakuwa na uwezo nao mimi kama mimi ili niweze kujikimu katika maisha yangu ya kila siku.
Hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wadau hapa wa chuo kikuu cha Sebastian Kolowa. Naomba nimpe presenter mwenzangu Mr. Jimmy hapa aendelee kutembelea kwa wadau wengine ili tuone kwamba wana maoni gani kuhusiana na mada hii. Karibu.
Ndio, nikiona baadhi ya wadau wa Secom naona wapo live na maisha wanang'aa sana, wanapendeza. Vipi mwamba, samani unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Davis Mujungi.
Ndio. Unahisi kwamba mada iliyotajwa hapo juu wewe unaisemeaje?
Kwangu mimi kuajiriwa kwangu mimi ni utumwa.
Kuajiriwa kwa kweli ni utumwa. Kwa pointi gani?
Ndio. Kwangu mimi ni utumwa kwa perspective mbili.
Ndio.
Ya kwanza ni kutokana na muda.
Muda.
Kwenye mwamvuli wa muda nikimaanisha kwamba unapokuwa umeajiriwa, ina maana inakubidi wewe kama mwajiriwa au mfanyakazi ufate ule muda ambao umetengwa kwa ajili ya kazi. Kwa mfano, wewe ni tuchukulie mfano rahisi, unafanya kazi labda kama mwalimu, sawa?
Ndio.
Ina maana wewe kama mwalimu itakubidi by saa 2 asubuhi uwe umeamka na kwenda wapi, kama ni shule au ni chuoni, unaona? Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine huo ni utumwa, kwa sababu kama unakuwa umejiajiri mwenyewe, unapanga muda wako wewe mwenyewe ni kwa muda gani unaweza ukaamka na kwenda kuatendi kazini. Lakini pia kuna mwanafilosofia mmoja anakuambia, if you don't live your dream, someone will hire you and you help them develop theirs. Akimaanisha nini? Usipoishi katika ndoto yako, kuna mtu atakuajiri wewe ili umsaidie kuendeleza au kujenga ndoto yake. Kwa hiyo ina maana tayari ushakuwa mtumwa katika kuendeleza kazi ya mtu mwingine ambayo sio ya nini? Sio ya kwako. Kwa hiyo kwangu mimi kuajiriwa ni utumwa.
Okay, kwa wewe kuajiriwa ni utumwa. Basi hivyo basi tuelekeze maiki kwa mtu mwingine au ni mdau mwingine wa chuo kikuu cha Sebastian Kolowa. Vipi bwana kaka, unaitwa nani kwanza?
Oh, kwa majina naitwa Shedrack wa Simon aka Estodi.
Ndio. Mbona umepoa sana? Vipi chakula hamna au tatizo nini?
Wala sijapoa kaka. Mbona niko kamili kabisa.
Mada tajwa hapo juu mezani umesikia?
Ya, nimeisikia ipasavyo.
Vipi una mchango gani juu ya hiyo mada?
Oh, kwa moja niende kwenye mada. Kuajiriwa kwangu mimi ni utumwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, ukishaajiriwa unakuwa mtumwa kifikra na kimawazo pia, si ndio? Kwanza kabisa nianze na muda na pointi mojawapo hiyo ya kuwa mtumwa kifikra. Utakuwa mtumwa kifikra kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unakuwa unaendeshwa na nani? Na bosi. Yeye amekwambia kwamba nahitaji kitu fulani na kitu fulani ukifanya katika muda fulani, si ndio? Kwa hiyo unakuwa tayari ni mtumwa kifikra. Kwa hiyo unakuwa unatimiza ahadi aliyokuahidi nani? Bosi, si ndio? Na vile vile utakuwa mtumwa katika muda. Mambo yako uliyoyapanga kwamba ufanye labda let's say muda fulani, hutoweza kuyatimiza kwa sababu gani? Una kazi ya bosi hujaikamilisha fresh, si ndio? Yeah, kwangu mimi huwa kuajiriwa ni utumwa.
Okay, samahani, naomba nikuulize maswali mawili.
Ya, uliza.
Una level gani ya elimu mpaka hapo ulipo sasa hivi?
Kwa sasa hivi level yangu ya kielimu ni ya chuo kikuu, of course.
Chuo kikuu. Okay. Na umesema ajira ni utumwa.
Yeah.
Ndoto yako ni ipi baada ya kumaliza chuo kikuu hapa?
Ndoto yangu of course ni kwamba ningependa sana ni struggle ili niweze kutoka kimaisha, sio kuajiriwa. Lakini
Ungependa kuwashauri nini wale watu ambao unasoma level ya degree chuo kikuu na unaona watu wengi sana huko mitaani wana master zao lakini hawajapata ajira mpaka leo na wanakuwa na maisha magumu kiasi hicho? Unapenda kuwashauri nini?
ningependa kuwashauri kwamba pindi uwapo chuoni ni bora ukacheza nini out of box, ndio? Yeah. Yaani ukajishughulisha na shughuli mbalimbali kidogo ambazo zinaweza zikakuingizia kiasi kidogo. Yeah.
Okay, naomba nikabidhi mic hii kwa presenter mwingine Ali aweze kuendelea na kipindi hiki.
Bwana Jimmy, tumepita hapa katika wadau wa Sekomu, ila kuna brother mmoja naona hatujamfikia na sijajua kwamba ana mchango gani. So nikopo maiki hii naomba iende moja kwa moja mpaka kwa brother, then nione kwamba naye ana mchango gani kuhusiana na mada hii iliyotajwa hapa juu. Then brother, karibu sana.
Nashukuru sana brother.
Naam.
Kwanza naitwa Mr. Matthew Arbogasti.
Ndio.
Ila mimi nasema kwamba kuajiriwa sio utumwa, kwa sababu kwanza kabisa inasaidia kujikomboa mimi binafsi.
Kwa misingi ipi? Ndio.
Nikiwa na ajira, nimeajiriwa, nitapata fedha, kipato, nitakitumia katika majukumu yangu, nitakamilisha mambo mengine yatakuwa yako sawa. Lakini pia kwa wakati mwingine vile vile, tazama katika mataifa mengi, taifa ambalo lina ajira kwa vijana wengi ni kwamba limeendelea.
Kwa ajira ni ishu ya msingi sana katika jamii. Lakini vile vile ni kwamba ajira inachangia au kuajiriwa inachangia kukomboa jamii. Mfano, angalia madaktari, walimu, wale ni watu ambao wameajiriwa, lakini still bado wana mchango mkubwa sana katika nini? Katika jamii.
Lakini brother, nina swali moja.
Ndio.
Kwa mfano tukiangalia katika takwimu jinsi ilivyo, tukiangalia matajiri wengi sana ni wale ambao hawajaajiriwa na kwamba sio kwamba wamesoma katika level fulani ya elimu. Sasa sijui wewe unalichukuliaje?
Lakini kwamba sawa, sikatai, matajiri wengi sana labda hawana elimu kubwa, lakini wengi wao walianza kuajiriwa.
Ndio.
Fuatilia vizuri kijana, utagundua mambo sawa. Wengi waliajiriwa sana, wakapata kipato, wakajiajiri. Kwa hiyo kipato ni issue ya msingi sana, lazima uajiriwe kwanza mara nyingi.
Naam. Kwa mfano sasa tukasema labda wewe umeajiriwa na kwa mwisho wa mwezi unapokea labda 500,000. Unadhani kwamba itaweza kutosha katika mipango yako yote ambayo umeipanga au katika matumizi yako yote unayofanya kwamba 500,000 itakutosha kwa mwezi mmoja, na in case labda una familia na kwamba una watoto unahitaji kuwalipia ada, unadhani itatosha?
Sasa hapo inategemea kwamba tunaangalia malengo ya mtu binafsi. Huenda labda ni 500,000 lakini sijaoa. Lakini pia sina malengo mazuri na maisha. Nikiamka asubuhi naenda kunywa pombe yani bora moja pale shilingi 500. Inacho kabisa. Iko vizuri kabisa.
Aisee bana, shukrani sana kwa muda wako.
Basi nashukuru sana kijana.
Shukrani sana.
Karibu.
BBA Online TV, tumesikia baadhi ya maoni ya wadau wa Sebastian Kolowa Memorial University, na wewe mpenzi mtazamaji usisahau kucomment hapo chini katika comment box kuhusiana na mada ya kwamba je, kuajiriwa ni utumwa au sio utumwa. Then fanya kama una subscribe nao, kama huja subscribe katika YouTube channel yetu. And unaweza ukatupata pia kupitia Instagram @BBA Online TV. Tunawapenda na karibuni sana.